Wa ba'du, hakika tuko katika saa twapata kupitia kwa saa hiyo maana kutokamana na furaha ambayo umma wamepitiwa na muda mrefu wakisubiri kuipata katika kilele cha huzni na matatizo ambayo yamewazunguka umma. Umma una haja sana katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na katika maana ya kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kuzama uhakika wa utekelezaji katika nyoyo za umma. Na kuna sura ya utekelezaji kwa kufuata maamrisho kwa mwili, na hilo ni jambo muhimu, halitakikani kulipuza wala kuliacha, lakini hilo ni utandu wa asli, na asli hii ni kupatikaniwa utekelezaji wa moyo maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Na katika maana kubwa ya utekelezaji ambao unahisi moyo ni shuuri ya moyo na hisia zake. Kufurahia ni hisia, ima iwe imepatikaniwa kutokamana na mambo yaliyofungamana na dunia yenye kumalizika, na ni kiasi gani walivyoghurika umma katika kufurahia zenye kumalizika, na ima iwe hii hisia ya moyo imefungamana na mwenye kubakia ambaye hamaliziki. Na tukija katika uwanja wa maamrisho yake Jalla Jalaluhu, twamkuta yuwasema Mwenyezi Mungu, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Ameijalia furaha kwa fadhila zake na rahma yake ni ibada ametuamrisha subhanahu wa ta'ala tusimame kuifanya. Na haya maana matukufu ndiyo yanayodhihirisha hikma katika yale aliyoyataja shekhe wetu Muhaddithul Haramain As-Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki hafidhahullah, katika yalopokelewa na Al-Bukhari katika ndoto ya Al-Abbas kutokamana na kukhafifishiwa Abu Lahab. Al-Bukhari anajua kwamba ndoto hazifungamani na ahkam, lakini ameiwekea ndoto hii mlango katika sahihi yake ili tupate kuhisi mfano wa maana hizi, nayo ni kufungamana nyoyo na uhakika mtukufu wa hali ya juu, nayo ni kufurahi nyoyo na mtu ambaye ametuabudisha Mwenyezi Mungu kufurahika naye, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kufurahika na mtume ni kufurahika na utukufu wa hali ya juu. Kila kilichofungamana na Sayyidina Muhammad chatukuka. Umma uliotamani kutukuka na kupanda na kutukuzwa, amepitisha Mwenyezi Mungu mwenye kuhukumu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala ta'azamatuhu kufungamanisha kutukuka na kupanda daraja kwa Sayyidina Muhammad. Ameutukuza mji aliozaliwa, akasema huku akiapa na mji huo, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Akajalia kuapa kwa Makka, na Makka ni tukufu na ni maarufu kabla ya kuzaliwa mtume, lakini amejalia kuapa na Makka imefungamana na kuketi yeye ndani yake. Na ameisharifisha Madina kwa kuijalia ni sehemu ya pili katika ardhi, kwa kuwa ndiyo makao yake. Na akaisharifisha Masjid al-Aqsa kwa kumpeleka yeye Isra. Haikutajwa Masjid al-Aqsa mpaka pale ilipofungamana naye. Asema Mwenyezi Mungu, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Na amejalia kila kilichofungamana na yeye kiko juu, zama zilizofungamana na yeye zimetukuka. Asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, karni bora ni karni yangu, kisha ni ile iliyofuatia. Na akajalia binadamu bora ni wale waliokuwa na kazi yake, nao ni mitume, na baada yao binadamu bora ni wale wenye macho yaliyoona uso wake, ni watu wenye macho yaliyoona uso wake, na wale waliokusanyika na yeye katika hadhara yake nao ni masahaba. Na akajalia wanaofuatia ni wale waliofungamana nao, mpaka akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huenda kukatakana fathi.
Yani kukatakikana nusra ya jeshi, wakachelewa kupata nusra. Ukasema je, yuko katika nyinyi aliyomuona Rasulullah? Na ikaombwa nusra kupitia kwao na Mwenyezi Mungu akawafungulia. Kisha zikaja zama, ukasema kwamba yuko katika nyinyi aliyemuona Rasulullah, na isemwe ndiyo, iombwe nusra na ipatikane kupitia kwao. Akajaalia Mtume maani za utukufu, hata fathi na nusra zimefungamana na kufungamana na hadhara yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutoka kwa maana hii umekuja usiku wenu huu uliobarikiwa, ambao inatakikana zihisi nyoyo pamoja na viwiliwili katika kuhudhuria kwake, maana ya kuendelea na kufungamana na Mtume ndani ya usiku, kwa sababu sisi ni umma. Amejaalia Mwenyezi Mungu imani yetu na kukamilika imani yetu imefungamana na kumpenda kwetu Sayyidina Muhammad. Asema Sayyiduna Umar, ambaye ni mujahid tena muhajir, anayesimama usiku, anayefunga mchana, ambaye Mwenyezi Mungu yuwapambanua kupitia kwake baina ya haki na batil, ambaye shetani hukimbia kutokamana na kivuli chake, yuwamwambia Sayyidina Muhammad, ya Rasulullah, hakika wewe unapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu isipokuwa kwa nafsi yangu, na kupenda kuliko ahli yangu na watoto wangu na mali yangu isipokuwa nafsi yangu. Akaambiwa na Rasulullah, bado ya Umar, hatuamini mmoja wenu mpaka mimi niwe napendekeza zaidi kuliko nafsi yake. Akairudia Saidina Umar nafsi yake, ndiyo akaenda akapata maana ya mahaba yanachimbuka kutoka kwa moyo wake, ndiyo arudi amwambie ya Rasulullah kwamba wewe sasa wapendekeza zaidi kuliko nafsi yangu ambayo niko nayo. Akamwambia ya Umar, sasa imekamilika imani yako. Mwenyezi Mungu amswalie mtume aliyemjalia kukamilika imani imefungamana na hadhara yake. Maana hii ya kufungamana nyoyo na yeye zinapokuja siku za mazazi yake matukufu, huharikisha mapenzi katika nyoyo, huharikisha mahaba katika nyoyo, yakafungamana maana ya mahaba kwa kufurahi na hadhara yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi patilizeni ndugu zangu mfano wa masiku haya matukufu, na turudi na maana ya kumfurahikia Sayyidina Muhammad, furaha ambayo inatoka katika nyoyo ili ipate kuathiri tabia, ili tupate kurudishia ulimwengu mazungumzo ambayo walikuwa salafu wetu rahimahumullah walikuwa wakiyazungumzia ulimwengu mzima, mwenye nguvu na dhaifu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ni mazungumzo ya kitabia za kiutume, tabia ambazo zimebadilisha ramani ya ulimwengu, ambazo kwa sababu yake imeingia miji mizima kiukamilifu katika Uislamu pasina kumwagika tone moja la damu. Tabia ambazo zimeifanya Indonesia, ambao ni mji wa nne katika ulimwengu wenye watu wengi, nchi yote ama wote wanaokaa ndani ya nchi hiyo aghlabu yake ni katika Waislamu, halikumwagika tone la damu. Lakini tabia za walioingia katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zimeingiza mashariki ya Afrika na magharibi ya Afrika, na ambaye atasoma tarehe ya kuingia Uislamu katika sehemu hizo watakuta kwamba wao hawakuingia kwa shida wala kwa tabu wala kwa ukatili, lakini waliingia kwa nuru ya mahaba na tabia, waliingia kwa nyoyo ambazo twahitaji tuondoke katika vikao hivi hali ya kuwa twahisi maana yake, tabia za Mtume, hamu ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ewe uliohudhuria, unaiangalia, unaisikiliza.